Karibu katika mwendelezo wa video zetu. Na leo tunaenda kuangalia video ya namna ya kuvitoa vipini vya audio and video cable ambavyo vimekatikia kwenye TV, deki au subwoofer. Kama unavyoona hichi hapa, hichi kipini cha audio output kimekatikia katika subwoofer, na hapa nataka nikakitoe, na hapa tutaenda kuangalia mfano jinsi ambavyo unaweza ukafanya ili kuvitoa vipini ambavyo vimekatikia ndani. Pia unaweza ukafanya hivi kwa TV au katika king'amuzi, lakini pia kwa deki. So kitu cha kwanza unachotakiwa kutafuta, tafuta waya. Waya ambao unaweza ukaingia katika yale matundu ya AV cable, audio and video cable. Baada ya kuipata waya ambayo inaweza ikaingia pale, unaweza ukaishikilia na pliers ili isije ukaungua wakati wa kuiunguza. Tutaenda kuichoma hii waya mpaka ipate joto, kisha tutakuja kwenye sehemu ambayo vimekatikia, tutachomeka hii waya ambayo imeungua, tutachomeka hii waya ambayo tumeiunguza katika moto, na kisha tutaacha kwa muda ili ikauke. Baada ya hapo utachomoa kama hivi, na hapo unaweza ukaona kwamba tumefanikiwa kutoa pini ambayo ilikuwa imekatikia ndani ya audio output ya subwoofer. So kwa hatua hii au kwa mfano huu pia unaweza ukafanya hivyo katika TV, katika deki au katika king'amuzi. So baada ya hapo hii cable ya AV, hii cable inakuwa imekuwa haifai tena. Kwa hiyo tunaenda kutafuta kichwa kingine ambacho kitaingia pale. Tunaweza tukanunua cable mpya au unaweza ukatafuta katika zile ambazo hauna kazi nazo. Na unachotakiwa kufanya hapa ni kuunganisha waya. Ukishaunganisha basi tunakuwa tuna connect na tweeter kama ilivyokuwa mwanzo. Asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza, naamini utakuwa umejifunza jambo. Na kama ni mara yako ya kwanza hapo, usisahau subscribe channel yetu, share, like, na pia kama una swali una comment.
Asante sana kwa ambao tulikuwa wote tangu tulipoanza video hii hadi sasa. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel yetu inajulikana kama DMG